Happy Sabbath, happy day. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao tunaingia katika hadithi za watoto. Hivyo basi watoto wetu mnapotazama kutoka nyumbani, tunaomba ya kwamba mtulie mpate hadithi yenu ambao ni mahubiri ya siku ya leo, ambao ni siku ya Sabato. Hivyo basi nataka kumkaribisha yule ambaye atakayetupatia hadithi ya watoto. Dada yangu, karibu sana.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Ni wakati mwingine mwema tunaenda kusikia hadithi ya watoto, na kabla tuanze, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbeleni mwako asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana kwa yale yote ambayo umetufanyia. Tunakuomba msamaha wa dhambi. Tunapoanza hadithi, tunaomba utuwe nasi, tuwe wasikivu mwema ili tupate neno lako. Hilo ndio ombi letu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Halo, halo. Watoto, halo. Are you there? Okay, tunaenda kusikia hadithi, na kabla tusikie hadithi tungeomba tuimbe wimbo moja ndio tuendelee. Haya, tunaimba, kila mtu awe tayari, tuanze. Today is my favorite day. God made it a special day. I like tomorrow, yesterday, but today is my favorite day. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday, hooray! And Saturday, hooray! And Saturday, hooray! Haya, tunaanza hadithi yetu ya leo, na hadithi yetu ni kuhusu familia moja. Katika kijiji fulani kulikuwa na familia, na hii familia ilikuwa ya watu wanne: baba, mama na watoto wawili, msichana na mvulana. Wacha tuwapatie jina. Msichana alikuwa anaitwa Maria, mvulana alikuwa anaitwa Yohana. Sasa baba yao siku moja aliwaita akawaambia, watoto wangu, naona hatuishi maisha nzuri sana, naomba niondoke niende mjini nitafute kazi ili niwatafutie riziki mwema na tuishi maisha mazuri. Sasa baba aliondoka, lakini kabla aondoke aliongea na watoto wake, akapewa mawaidha mbalimbali. Kwanza aliambia watoto wake kwamba nawaacha na mama yenyu, lakini nataka muwe watoto wazuri, muwe watiifu, mtii mama yenyu, msiwamsumbue, na zaidi ya yote mtii Mungu na mtii amri zake. Naenda na nikifika huko nitajaribu nifanye kazi kwa bidii ili nije niwachukue niwapeleke huko pali pazuri. Sasa baba alifunga safari, akaondoka na watoto wake, akaondoka akaacha watoto wake na mama yao nyumbani. Wakati alikuwa huko alijaribu sana, na vile ilikuwa familia yenye ilikuwa inamtii Mungu sana. Mungu alimbariki, akamfungulia njia, akapata kazi, na alipata kazi nzuri sana. Alitia bidii, akapata pesa, na wakati alikuwa huko bado alikuwa anawasiliana na familia yake, akiwakumbusha kila mara wawe wazuri na watii mama yao, na pia wasisahau na mambo ya Mungu. Baba aliendelea vivyo hivyo akiwakumbusha kila mara. Huku nyumbani watoto walibaki na mama yao, walizidi wakingoja, wakangoja, wakangoja. Ilifika wakati watoto sasa waliona baba amekaa sana. Wakaanza kuingia kwa mambo yenye si nzuri sana. Sasa siku moja mama alituma mtoto mmoja aende alete maji kutoka mtoni. Huyo mtoto alikuwa anaitwa Yohana. Alienda, kufika njiani akapata ndege akilia. Yohana badala ya kuenda mtoni akaanza kusikiza ndege. Alisikiza akisikiza akasahau na yale yote mama yake alimwambia afanye. Muda ukaenda, mama akashangaa, ni nini inaendelea? Akatuma Maria, hebu enda uangalie ndugu yako chenye kimetendeka. Maria kufika akapata Yohana akisikiza vile ndege alikuwa anaimba. Maria badala ya kumwambia Yohana aende wachote maji, yeye pia akafanya nini? Akaketi, wakaanza kusikiza Vile ndege alikuwa analia. Wakasikiza, wakasikiza, wakasahau na yale yote mama yao aliwaambia. Mama alingoja nyumbani akashangaa, ni nini inaendelea? Akaanza safari, wacha niende niangalie chenye inatendeka. Kuenda kabla wafikie, akaona watoto wameketi. Akawauliza, ni nini inaendelea? Watoto wakamwambia mama yao, shh, ngoja kidogo mama. Mama akaenda akaketi nao, wakaanza kusikiza ndege vile wanaimba. Sasa hao waliendelea tu kusikiza ndege. Kumbe wakati huo baba alirudi kutoka mjini akakuja kuwachukua, kwa sababu aliwaahidi, nikienda nitarudi niwachukue siku moja, na nikirudi sitakuwa na wakati sana, kwa hivyo nikikuja tu nitakuja na tuende. Kwa hivyo muwe tayari kila wakati, ndio nikirudi tufanye nini, tuende nanyi. Baba alikuja nyumbani akakosa watoto wake pamoja na mama yao. Aliwatafuta akawaita, hakuwapata. Baba anashangaa, ni nini inaendelea kwa hii boma? Aliamua kuandika barua akawaachia hapo. Hao familia wakitoka huko kwenye walikuwa, kufika nyumbani wakapata kama wameachiwa barua hapo. Baba amekuja na amefanya nini? Ameenda. Walilia, wakalia, wakalia. Kwa sababu barua ilikuwa inasema nimeenda na sioni nikirudi hivi karibuni. Sasa watoto nawajulisha hivi, hii story inahusu Yesu. Baba katika hii story ni Yesu na mama ni sisi wa Kristo na pia hawa watoto. Ndege ambaye ilikuwa inalia huko msituni ni mambo za dunia. Sasa inatufundisha hivi, wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni, alituagiza akatuachia amri zake, akatuambia tuwe tukifuata amri zake, na akirudi kutuchukua kwa mara ya pili tutaenda naye pamoja. Na unapata wakati huu sisi, hata sisi watoto wadogo ama watu wazima, unapata watu wamengoja sana Yesu kurudi, wanasema huyu Yesu atarudi kweli? Mpaka unapata watu wengine wanaacha njia za Mungu, wanaanza kufanya mambo yao. Sasa hii hadithi inatufundisha kwamba hata kama Yesu amekaa kabla arudi, tuendelee tu kutii amri zake na tuwe tayari wakati wowote. Juu anaweza rudi anytime, na akirudi apate kama umfuati njia zake, utabaki na utabaki kwa huzuni. Hii hadithi inatoka katika kitabu cha, hebu tuangalie kitabu cha Mariko, Mark chapter 13 from verse 32. Nitasoma kwa Kiingereza. It says, "No one knows, however, when that day or hour will come, neither the angels in heaven nor the Son. Only the Father knows. Be on watch, be alert, for you do not know when the time will come. It will be like a man who goes away from home on a journey and leaves his servants in charge. After giving to each one his own work to do and after telling the doorkeeper to keep watch. Be on guard, then, because you do not know when the master of the house is coming. It might be in the evening or at midnight, or before dawn or at sunrise. If he comes suddenly, he must not find you asleep. What I say to you then, I say to all, watch." Sasa nawahimiza hivi watoto kwamba tuwe tayari wakati wowote. Yesu anaweza rudi anytime, na akipata kama hatuko tayari tutaachwa. Pia tunawahimiza watoto kuwa tuwe watiifu kwa wazazi wetu, tufuate amri za Mungu na yote yatakuwa sawa. Pia wazazi, na ningependa kuwaeleza kwamba tuendelee tu, tuzidi tu, tuelekeze watoto wetu kwa njia nzuri, na pia zaidi ya yote tuwaombee ili Yesu akirudi tusiachwe nyuma na tuende na yeye sisi sote kama familia. Na ningeomba tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi hadi tukamaliza hadithi yetu. Tunakuomba utusaidie sisi kama watoto wadogo na sisi watu wazima, tuwe tayari wakati wowote, tufuate amri za Yesu na tufanye vile alituagiza kabla aende mbinguni, ili siku moja akikuja mara ya pili atuchukue na tuende naye huko mbinguni. Tunakuomba uendelee kuwa na sisi wakati wote, na hili ndilo ombi letu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Do you like my story?
Yes, we do.
So don't forget to come again, to come again. Oh yes, to tell us more.